ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخوتي في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. روى الإمام مسلم رحمه الله حديث يحيى بن سهيل رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عجبا لأمر المؤمن، عجبا لأمر المؤمن، إن أمره كله له خير، فإن أصابته سراء شكر فكان خيرا له، وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له، وليس ذلك إلا للمؤمن. وقال جل وعلا: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwanadamu katika huu ulimwengu anapitia hali mbili. Kawaida ya mwanadamu katika huu ulimwengu anapitia hali mbili, na hali hizi zinapatikana kwa huyu mwanadamu kila siku. Imma hali zote mbili ikampatikia huyu mwanadamu kwa siku moja, au leo akawa katika hali hii na kesho akawa katika hali nyingine. Na hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoelezea katika hii hadithi ya Yahya ibn Suhaib radhiyallahu anhu iliyopokelewa na Imam Muslim rahimahullah, ya kuwa mtu ambaye ni mu'min hali yake ni ya maajabu, ni ya kushangaza. Kwa nini? Inna amrahu kullahu lahu khair. Katika hali zote mbili ambazo zinazompata mwanadamu katika ulimwengu, basi kwa mu'min hizi hali zote mbili zinakuwa ni kheri. Imma mtu atakuwa katika siku fulani ana furaha mpaka wengine huwa na furaha lao, hata ukimwambia nipe kitu fulani atakupa, kwa sababu ile furaha aliyokuwa nayo. Hajakupa kwa sababu alitaka kukupa, lakini msukumo ya ile furaha kwa ile siku itamsukuma mpaka atakupa kitu fulani ambacho utakachomuomba. Na hata labda mara nyingine si lazima umuombe, lakini mtu akawa na furaha mpaka furaha ile ikawa ni sababu ya yeye kutoa kumpa huyu, kutoa kumpa yule, mwingine huchinja na kadhalika, akagawa zile nyama kwa sababu ile furaha uliyokuwa nayo. Na hii ni hali moja Kati za hali mbili ambazo zinazompata mwanadamu katika maisha yake. Mtu anaoa, ana furaha kwa sababu anaoa. Wengine mpaka hata wakati wa kufungwa ndoa, wakati wa ile furaha aliyokuwa nayo, wengine hata hushindwa kutamka. Anaambiwa sema, mimi nakubali kumwoa fulani, anatetemeka kwa sababu ile furaha aliyokuwa nayo. Mtu amebahatikiwa mke wake amezaa, ile siku anakuwa na furaha kwa sababu mke wake amezaa. Mtu alikuwa hana kazi, akaitwa aje kazini na akachukua barua yake ya kuajiriwa, anakuwa na furaha, amepata kazi. Mtu alikuwa anatamani kipandio, mwingine akipata baskeli anakuwa na furaha, mwingine akipata pikipiki anakuwa na furaha, mwingine akipata gari anakuwa na furaha, mwingine akipata helikopta anakuwa na furaha, mwingine akipata pesa anakuwa na furaha. Mtu amefungua sehemu yake ya biashara, watu wameanza kununua, anakuwa na furaha. Mtoto wake alikuwa ni miongoni mwa waliokuwa wakifanya mtihani, akapita, anakuwa na furaha. Mkulima baada ya kulima shamba yake akapanda, Mwenyezi Mungu akajalia mvua ikanyesha, ikapata ile shamba yake ikapatwa na mvua, mimea yake ikakua, ikafika wakati wa kuvuna, anavuna na furaha. Mtu alikuwa anatamani labda kukutana na mtu fulani, akakutana naye kubwa fulani au mtu mwenye hadhi fulani, ulikuwa unatamani kuwa naye au kukutana naye siku zote wamtizama labda kwa TV na kadhalika, ukakutana naye ana kwa ana, mtu atakwambia bwana, nina furaha sana. Kwa nini? Wajua bwana, mimi siku zote mimi namuona rais tu kwenye runinga, lakini nimekutana na rais. Kwa hiyo mwanadamu, kuna baadhi ya mambo ambayo yanamfanya mwanadamu anakuwa na furaha katika maisha yake. Ulikuwa una dhiki, Allah akakuondolea ile dhiki, unakuwa na furaha. Kwa hiyo hii ni hali ya kwanza, lakini pia vile vile kuna hali ya pili, upande mwingine mtu anakuwa na huzuni pale anapopatwa na jambo ambalo linasikitisha au jambo ambalo halipendi. Mtu mali yake imefilisika, anakuwa na huzuni. Mtu ameenda amefungua duka lake, sehemu yake ya biashara, amekaa kutwa hajauza, anarudi nyumbani, hakuna chochote ambacho alichokibeba, anakuwa na huzuni. Mtu alikuwa anatamani mtoto wake apite mtihani, mtoto wake hajafanya vizuri, anakuwa na huzuni. Mume wa mtu au mke wa mtu anafariki, au mtoto wake anafariki, mtu anakuwa na huzuni. Kipandio yako inaharibika au imepatwa na ajali, unakuwa na huzuni. Kwa hiyo mwanadamu, kwa yale yanayompata mwanadamu, ima ni jambo la furaha, na wengine ikawa wanashindwa kuzuia ile furaha yao, ikawa utaona, utajua leo hii bwana fulani amepatwa na jambo fulani, manake yuko katika hali ambayo sio ya kawaida. Siku zote huyu bwana sio mtu mwenye kuwa na furaha na kucheka, lakini leo hii bwana fulani anacheka sana, inaonekana kuna jambo fulani. Na hivyo hivyo kuna baadhi ya watu wakipatwa na mtihani, Utaona ile athari ya ile mtihani, utaona katika nyuso zao. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ama huyu mtu ambaye ni mu'min, katika hizi hali zote mbili ni kheri kwake, ni kheri kwake kwa sababu analipwa thawabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akipatwa na jambo ya kumfurahisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema shakara, anamshukuru Allah, na pale atakapomshukuru Allah anaandikiwa thawabu. Na miongoni mwa kumshukuru Allah ni mtu kusema alhamdulillah kwa ile neema ambayo Allah amekupa. Na hakuna neema inayozidi neema ya Uislamu na neema ya iman na neema ya taa na neema ya ibada, inapita neema zote. Na ndio kwa sababu ya hii neema ya iman na taa na ibada ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa mstari ya mbele katika kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hii ni sifa ya waumini, wanapopatwa na neema wanamshukuru Allah. Aisha radhiallahu anha anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe Mtume, mbona waamka ikawa waswali usiku swala za sunna ambao sio swala ya faradhi, swala ya sunna, waamka waswali usiku masaa mengi, wasimama wasoma sura ndefu ndefu mpaka miguu yako inafura. Mtume sallam alijibu akasema nini? Fala akuna abdan shakura, je, nisiwe mja mwenye kumshukuru Allah? Kwa sababu ile neema ya risala ambayo Allah amempa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na taa na ibada, ni lazima mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndiyo hali ya waumini, wakipatwa na jambo ambalo linalowafurahisha wanamshukuru Mwenyezi Mungu, wanamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ulimi yao, na pia vile vile matendo yao wanamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa matendo. Ikiwa Allah atakupa neema alafu kisha usitumie ile neema kwa ibada, jua ya kuwa haujamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ni kijana, ujana ni neema, una nguvu, ile nguvu ni neema. Ujana wako, nguvu yako, ikiwa hauwezi ukatekeleza ibada ya Allah, basi ujue ya kuwa wewe haujamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasubiri mpaka uwe mzee, tayari umeshazeeka, ndio sasa waanze kufanya ibada? La, bali hii marhala, hii muda ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa neema ya ujana, watakiwa umshukuru Mwenyezi Mungu. Na miongoni mwa namna ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wewe kutekeleza ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. In asabathu sarra, huyu mu'min ikimpata kinachomfurahisha, shakara, anamshukuru Allah. Wewe Allah amekupa siha, amekupa afya, wewe walala swala ya alfajiri na kupita, waje amka saa 1 wasali, na wewe Allah amekupa siha, amekupa afya. Jua ya kuwa pale Allah Subhanahu wa Ta'ala anapokupa neema aina fulani, aina yoyote, sawa iwe ni mke au wake, sawa awe ni mme, sawa awe ni watoto, au mali, au siha, au afya, au kazi, au kipandio, neema aina yoyote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa, watakiwa umshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili uwe miongoni mwa kikundi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amewataja kuwa wao ni waumini. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah ala ihsani wa shukru lahu ala tawfiqi wa imtinani wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'ziman li shani ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu da'i ila ridwani sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, watukufu wa Islam, Hizi hali ambazo mwanadamu anapitia ndani yake, mu'min katika hali zote mbili analipwa thawabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale anapopatwa na neema anamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaandikiwa thawabu. Na neema wengi wetu hatuhisi, na inafikia hali mpaka sisi tuwaona mambo ni kama kawaida, mpaka ile neema ambayo Allah ametupa hatuoni kuwa ni neema. Lakini pale mwanadamu anapokoswa na ile neema, anapoondokewa na ile neema, ndiyo anakumbuka, ala, kumbe Allah alikuwa amenipa neema. Yule mtu ambaye ana kazi, ana biashara na shughuli zake, anasahau ya kuwa hii ni neema. Lakini pale anapofutwa kazi au kazi inaharibika, biashara ikavurugika, ndio anakumbuka kumbe nilikuwa niko katika neema. Na hivyo hivyo leo hii sisi tuko katika amani, lakini wengi wetu sisi hatuoni kuwa hii ni neema. Twasahau, twaghafilika, twaona kuwa kutoka nyumbani kuja msikitini, kwenda kazini, kwenda shuleni na kwenda katika sehemu za biashara na kadhalika, na kutembea hapa na pale, twaona ya kuwa ni jambo la kawaida, lakini twasahau ya kuwa miongoni mwa neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni amani. Ikawa hata mmoja wetu asimshukuru Mwenyezi Mungu ya kuwa ametoka nyumbani salama akaja msikitini au kazini au biasharani na akarudi nyumbani salama, akasahau kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na leo hii siku ya Ijumaa, baada ya zaidi ya siku 50 takriban, mandugu zetu Waislamu katika sehemu za Palestina, katika sehemu za Gaza wamekuwa na mtihani mkubwa. Lakini leo hii alhamdulillah, yale vita yaliyokuwa yakiendelea pale imewezwa kusimamishwa. Kuna bwana mmoja ambaye ni Sheikh Tariq. Sheikh Tariq mwanafunzi tulikuwa pamoja naye katika chuo kikuu kule Madina, tulikuwa pamoja naye darasa moja, na baada ya sisi kuondoka haijapita miaka nyingi, mmoja kati ya wanafunzi akaanzisha group ya WhatsApp ya wale wanafunzi waliokuwa katika ile class, katika lile darasa. Na ndugu yetu Sheikh Tariq anatoka Gaza, yuko pamoja na sisi, tulisoma pamoja na yuko pamoja na sisi katika group ya WhatsApp. Kila siku alikuwa anatupa habari na kutueleza ile mtihani ambao wako ndani yake. Kuna siku majuzi mvua ilinyesha, ikawa anatutumia kwa WhatsApp, anatuambia alhamdulillah, leo hii baada ya muda mrefu ndio tumeweza kunywa maji kwa kutosheka. Manake baadhi za sehemu ambazo zilizokuwa zina kisima tunachota maji, watu wanachota kwa kiuoga woga, na ile maji watu wanatumia kwa uoga woga. Lakini leo hii baada ya muda mrefu mvua imenyesha, alhamdulillah, ndio twanywa maji mpaka tumeshiba. Sasa huyu ni yule mtu ambaye yuko Gaza, wako katika mtihani. Leo hii sisi hapa utatoka nje hapa unywe maji, hata wengine mtu asisema alhamdulillah. Tunasahau kuwa hata hii maji ambayo tunakunywa ni neema kubwa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu ambao wanatafuta hii neema ya maji waweze kunywa, lakini inakuwa ni mtihani kwao. Msikiti aliyekuwa akiswalisha ilipigwa mabomu, Na ikawa anatuambia hakuna watu kwenda msikitini au hakuna watu kukusanyika na kuswali swala ya jamaa, kwa ile hofu ambayo watu wako nayo. Lakini leo hii sisi hapa watoka nyumbani waje msikitini kwa amani, waswali, warudi zako nyumbani, hakuna yeyote anayekuuliza jambo lolote. Lakini twasahau ya kuwa hii ni neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Kwa hiyo neema inapomuondoka mwanadamu ndio anakumbuka hii siha ya afya. Pale mtu anapokuwa mgonjwa ndio anakumbuka, kumbe Allah alikuwa amenipa neema ile siha, ile afya. Hata ukija ukimtizama ile mgonjwa, ukimtembelea, anatamani kuwa kama wewe, anatamani kutembea kama wewe. Lakini wewe pale ulipokuwa ukitembea kabla wewe kupatwa na mtihani ya ugonjwa, ulikuwa hauhisi ya kuwa hii ni neema. Kwa hiyo mu'min anapopatwa na neema aina yoyote anamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sehemu ya khutba au sehemu ya hadith itakuwa insha Allah unwani ya khutba yetu katika masiku zijazo. Yaqulu jalla wa ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa barik.